Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kuokoa maisha yangu pamoja na kupitia kipindi kigumu, lakini daima amesimama upande wangu. Napenda kuwashukuru wote kwa maombi na kunitakia heri. Mungu hawazidishie kwa wema wenu. Hii ndio ilikuwa posti ya kwanza ya Mohamed Dewji Mo baada ya kuachiliwa na wale waliomteka katika siku ya tarehe 11 mwezi Oktoba mwaka 2018. Kutoka katika maktaba ya Azarsports, leo tunakumbuka mwaka mmoja tangu tukio la kinyama na lisilo la kibinadamu kufanyika hapa nchini Tanzania, ambapo bilionea kijana zaidi barani Afrika, hapa namzungumzia Mohamed Dewji, aliweza kutekwa katika akipokuwa akienda kufanya mazoezi ya gym asubuhi, na aliweza kuvamiwa na kutekwa na watu ambao wasiojulikana. Kisha baada ya hapo, kuanzia tarehe 11, nchi ya Tanzania kwa ujumla iliingia katika simanzi na majonzi ya kujiuliza bilionea huyu ambaye ni kijana na mpenzi wa vijana wengi hapa nchini Tanzania amepelekwa wapi na kwa sababu gani? Baada ya wiki moja kupita, hatimaye wale waliomteka Mohamed Dewji waliweza kumwachia, na ndipo siku ya tarehe 22 Oktoba Mohamed Dewji aliweza kuposti posti ile niliyoisoma hapo awali ya kuweza kuwashukuru wote ambao walikuwa wakimwombea kuweza kurudi akiwa salama, na taarifa mbalimbali ndipo zikaanza kutoka kwa ajili ya kuachiliwa kwa Mohamed Dewji mnamo tarehe 22 Oktoba mwaka 2018. Hii ndio story ambayo kwa mwaka mzima uliopita ilikuwa ina tia shaka usalama wa nchi ya Tanzania, ukizingatia vyombo vya habari kama BBC, CNN na vyombo vingine vya kimataifa viliweza kureport kutekwa kwa bilionea huyu ambaye ni Mtanzania na ni bilionea ambaye ni kijana zaidi barani Afrika. Lakini stori hizi zilishika zaidi kasi kwa sababu muda ambao aliweza kutekwa ilikuwa ni tarehe 11, lakini takriban wiki nzima iliweza kupita bila Mohamed Dewji kuweza kuachiwa, na stories zilikuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi wakihusisha zaidi zaidi na mambo ya kisiasa pamoja na mambo mengine mengine. Lakini so far siku kama ya leo ndio kumbukumbu ya kutekwa kwa Mohamed Dewji iliweza kufanyika katika jimu moja pale jijini Dar es Salaam, na taarifa ilikuwa ni mbaya sana kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba, ukizingatia Mohamed Dewji ndo alikuwa ameshapewa zabuni ya kuwekeza ndani ya klabu ya soka ya Simba na alikuwa ameshaahidi vitu kadha wa kadha katika kutekeleza zile ahadi zake alizoziweka wakati anachukua zabuni ya kuwekeza ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo siku kama hii ilikuja kwa mshtuko sana, sio kwa wana Simba tu bali kwa Watanzania kwa ujumla, kutokana na harakati mbalimbali ambazo Mohamed Dewji alikuwa akizifanya kwa nchi yake Tanzania. Kwa hiyo leo nimeona niwakumbushe siku hii, na sijui kama wewe utanikumbusha na mimi ulikuwa kwenye situation gani wakati unapokea taarifa hii. Na wengi tuliamini ni kwamba ilikuwa ni taarifa pengine isingechukua muda mrefu, kwamba alitekwa asubuhi saa 11, pengine labda saa 5 au saa 6 angeweza kuachiwa, lakini ilichukua takriban wiki nzima ndio Mohamed Dewji akaja kuachiwa. Kama utakumbuka, aliachiwa siku ya Jumamosi na aliyeweza kuachiwa na kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam Mambo Sasa ndiye aliweza kwenda nyumbani kwake siku ya Jumamosi na kuthibitisha kwamba Mohamed Dewji ameachiwa, na akaweza kuzungumza naye, na speech yake ya kwanza aliweza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuweza kuhakikisha wamefanya kila linalowezekana kuweza kuhakikisha anakuwa salama, na pia alipenda kutoa rai kwamba wale ambao walimteka hawakumuumiza wala hawakumfanyia chochote kibaya, bali ametoka akiwa salama usalmini. Na hapo stories za kutekwa kwake zikaweza kumalizika baada ya yeye kuachiwa huru, lakini kama alikuwa amevurugwa hivi kisaikolojia, kwa hiyo ilimchukua takriban wiki mbili hivi kuweza kuja kuposti tena. Baada ya ile posti ya shukrani, Mohamed Dewji alikaa kimya sana kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram na mitandao mingine kama Twitter. Aliweza kukaa sana kimya akiweza kutafakari kile ambacho kimemkuta pengine na sababu mbalimbali zilizofanya yeye kuweza kutekwa katika kipindi hicho ambacho aliweza kufanyiwa tukio hili libaya kabisa.
Na la kinyama, lakini baadaye tukaweza kuona akaanza kurudi sawa sawa na tukaona anaposti sasa regularly, anaposti kila mara kwenye ukurasa wake wa Instagram, Twitter na sehemu nyingine ambazo anapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Akaposti amenunua gari mpya, akaposti na postage nyingine nyingine, na baadaye tukaanza kumwona akirejea uwanjani ambapo alikuwa akienda kuweza kuangalia mechi ya Simba. Kama utakumbuka, tangu tukio la kutekwa mpaka kupatikana hakuna mechi yoyote ilichezwa ya Simba Sports Club hapo katikati, na sijui kama mechi ingechezwa ya Simba reaction yake ingekuwaje hapo katikati, kwa sababu kulikuwa na rumors za kisiasa kwamba kuna mtu fulani hivi ambaye ni mkubwa wa kisiasa ndio amehusika, na siku ya kutekwa kwake huyo mtu aliweza kuwasili kabisa kwenye tukio mapema, na huyo mtu anasemekana ni mwana Simba, na kwenye matukio mengi ya Simba huwa anahudhuria sana. Kwa hiyo hatujui kama mechi ya Simba ingechezwa katikati hapa kabla Mohamed Dewji hajapatikana, pengine wanasimba wangemlipua sana yule mtu kwa mabango ama na taarifa nyingine nyingine zozote ambazo zingeweza kutokea kabla ya kupatikana Mohamed Dewji. Lakini so far wanasimba walikuwa calm, wengine walikuwa wakimwombea dua aweze kupatikana sana. Mitandao ya kijamii walitengeneza hashtag Mohamed arudishwe, Mohamed arudishwe. Nafikiri wale waliomteka wakasikia sauti hizo na wakaweza kumwachia Mohamed Dewji katika siku ambayo waliweza kumwachia. Na so far leo tunakumbuka, sio kwamba tunafurahia, hapana, ila tunakumbuka tu mwaka mmoja uliopita tukio kama hili libaya kabisa na la kinyama katika nchi yetu ya Tanzania liliweza kutokea katika pale mji wa Dar es Salaam, au sio? Hebu wewe nikumbushe katika taarifa hizi ama ile wiki nzima kuanzia siku ya kutekwa mpaka siku ya kuachiliwa, wewe ni taarifa gani ambayo ilikushtua ama ulipokeaje taarifa za kutekwa kwa Mohamed Dewji katika mwaka mmoja uliopita, ama wewe unakumbuka nini kutokana na scenario hii ya kutekwa Mohamed Dewji katika mji wa Dar es Salaam pale? Nikumbushe hapo chini, alafu mimi nitakuwa sina la ziada mpaka hapo nafikia. Mimi jina langu naitwa Azar Azrali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.